Tangaza msimamo, watu wakuelewe kwamba umeokoka. Tumpigie Yesu makofi
Alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika, maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka, Nakwambia nimetengenezwa na Baba, ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba. Alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika, maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka, Nakwambia nimetengenezwa na Baba, ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba. Amenipenda kiasi kile sikujua, usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba. Amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha huyu Baba, amenibadilisha huyu Baba. Haleluya. Amenitengeneza huyu Baba, huyu Baba wa mimi, amenibadilisha, amenitengeneza, kaondoa aibu Baba, kaondoa fedheha,
Bwana asifiwe. Hii harusi ina neema.
sana.
Leo kuna harusi ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Baada ya ibada usikose. Lakini cha ajabu sema ehe.
Ehe.
Namuona mpaka injinia anacheza tibe.
amenileta mbele na mimi huyu Baba.
Bwana asifiwe. Unajua mimi na macho ya tai, yeye hamjui. Mimi anayecheza najua, aliyekaa najua, anayechati najua, Instagram, Facebook naona, yaani naona huku, naona huku, naona huku, naona. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mimi namuona engineer waga acheze cheze mara nyingi anafanya fanya, lakini leo na engineer kasimama anacheza. Fanya mchezo nini? Harusi nzuri. Bwana harusi, bwana wewe sasa umekaa tu kidogo. Bwana harusi na wewe lakini umefurahi rohoni, Msomali pembeni. Msomali yuko pembeni hapo, ni kama hataki, bwana unataka. Yaani kijana wanasemaje? Alikuwa anademka ati hivyo mzuri huko tu. Vijana wa demki, ila ndio wewe unataka ucheze. Lakini kwa kweli roho inadunda, ila Msomali ndio yuko pale sasa. Anataka kukabili Msomali. Hivi jamani, huyu si Msomali huyu kweli huyu? Ila mlima wa moto huu, mlima wa moto huu kweli huu una mambo. Huyu si Msomali, lakini Bwana amemuumba vizuri. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haya, karibu msajili wa ndoa.
Asante.
Jamani, wamependeza wajapendeza? Hemu kama na wivu, piga makofi, piga makofi zaidi kwa Bwana. Hey! Vale amekuwa mwinjilisti miaka mingi. Wangapi wanakumbuka? Mimi nilikuwa ushers, nilikuwa kwenye grupu la ma-ushers nikihudumu kule. Nikaingia kwenye wainjilisti, nikaenda kubatiza kule baharini. Tulikuwa na huyu kijana akiwa mdogo. Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Sasa amekuwa na amepata chombo kizuri. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Basi wakati huu nimuulize Valerian Pius Kiwale kama ndio yako ni kwa Sara na Ngwile Nestori peke yake. Useme hapa mbele ya kanisa.
Ndiyo Pastor, ndio yangu ni kwa Sara Nestori.
Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Anasema hana mpango wa kubadilika, ndio yake ni kwa Sara peke yake. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Basi nimuulize na Sara Nagirwe Nestori kama ndio yake ni kwa Valerian Pius Kiwale peke yake.
Ndiyo Pasta, ndiyo yangu ni kwa Valerian Pius Kiwale.
Piga makofi kwa Bwana.
You have done, I say, asante Yesu.
Hey! Naona Sara anatetemeka kabisa hapa. Muda bado, masaa ndo bado kabisa. Yaani hapa ndo tunaanza Sara. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Unajua wakati mwingine unapokuwa mahala patakatifu kama hapa, lazima uwe mnyenyekevu. Mwambie jirani yako unyenyekevu nao unatakiwa. Ongeza makofi zaidi kwa Jehova. Basi nimuulize Valerian Pius, una nini cha kumvika binti yetu? Vara anatoa pete nzuri kabisa, pete ya dhahabu. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Ina kito kizuri kabisa cha almasi. Piga makofi zaidi kwa Jehova. Nzuri eh? Basi wakati huu nimruhusu Valerian Pius aweze kumvisha pete hii mchumba wake mbele ya kanisa, kusiwe na sababu ya kuonekana kwenye michongoma. Karibu. Kanisa, ongeza makofi kwa Bwana.
Asante sana, asante sana for all you have done.
Nzuri eh? Binti anakwenda mpaka chini kuonyesha kwamba amelelewa vizuri. Ni binti tulikuwa naye hapa tangu kipindi cha nyuma cha bishop wetu aliyelala. Ongeza makofi zaidi kwa Jehova. Basi wakati huu anapokea zawadi hiyo, mpigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Niombe msaidizi wake amsaidie zawadi hiyo, alafu tuingie kwenye maombi niwe tuweze kuwaombea. Naomba tumpige magoti mbele za Bwana wakati huu tuweze kutamka neno kwa ajili yenu wakati unapoanza safari hii kuelekea ndoa. Mungu akawabariki, Mungu akawaonekanie. Kanisa, elekeza mikono yako hapa, elekeza tu mikono yako hapa wakati huu nikimwomba mchungaji Salenko aweze kutamka neno kwa ajili yao.
Baba, asante kwa ajili ya Vale pamoja na mchumba wake siku ya leo. Wameianza safari mbele ya madhabahu na mbele zako Mungu na mbele za mtumishi wako akishuhudia jambo hili. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wa kanisa hili la Mlima wa Moto ambao Bwana umewavuvia neema ya kufundisha vijana wanajitunza na hata wanasimama mbele zako kuudhihirishia ulimwengu ya kwamba wanao ushuhuda. Baba, tunaukabidhi uchumba mtakatifu mikononi mwako Bwana, ukasimame pamoja nao katika hatua hii Mungu anayoianza. Mtumishi wako Mungu Vale ukampe kibali kwa wakubwa na wadogo pamoja na mke wake, harusi yao ikafane kuliko harusi ya Kana. Bwana, ukafungulie milango kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Harusi Bwana ikawe harusi kubwa ya utukufu, ukamheshimisha mtumishi wako aliyejitoa akikutumikia. Tazama Bwana, mtumishi wako amekuwa akitenda kazi ya uinjilisti na huduma ya kujitoa katika kanisa. Amepanga kanisa zima viti hili zaidi ya miaka 7 akifanya kazi kwa uaminifu. Mungu wa mianga, ninakusihi ukamheshimishe mara hii tena ya kwamba utumishi wake ulikuwa mbegu mbele zako. Hakuchoka kudeki kanisa, alifagia na kudeki, alijitoa akikesha wakati wa usiku, wengine wakiwa wamechoka kwenye mikesha, yeye alisimamia usafi wa kanisa, alideki kazi yako hii Bwana, alifanya mazingira ya kuwa safi. Tuliingia hapa kwa furaha kwa sababu ulimtumia mtumishi wako Vale. Na sasa Bwana Mungu wa mbinguni, chini ya mafuta ya kuhani wetu mkuu Bishop Rose Mgetta na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia kibali kwa ajili yake, tunaachilia neema kwa ajili yake, tunaachilia upendeleo kwa ajili yake. Akakumbukwe Bwana, akatendewe mema popote anapoingia, kamati yake pate kibali, harusi yake pate kibali, akapate Zake kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Studio.
Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one.